Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na PAULA. Marioo pamoja na PAULA. Watu bwana, inavyoonekana ni kwamba sasa hivi kama nilivyokwisha kukwambia kwamba penzi lao sio la nchi hii, ni wanapendana sana, ni wanapendana sana. Marioo pamoja na PAULA wanapendana sana. Tumekwisha kuletea video mbalimbali, picha mbalimbali. Jana inavyoonekana ni kwamba walikuwa wamepelekana masupermarket huko kwenda kuemeamea vitu. Kama tunavyofahamu sasa hivi wanaishi pamoja hawa. Kila siku nawaambia kwamba bwana Marioo pamoja na PAULA wanaishi pamoja. Nikawaleteaga mpaka picha ambayo bwana iliweza kupostiwa nyakati za usiku. Alafu gari ya PAULA ikaonekana iko pale kwa Marioo. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi pamoja, ni pika pakua. Ndio maana watu wanamlaumu sana Marioo kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan, ina maana yeye kashindwa kabisa kuheshimu. Anakalia kuhangaika hangaika na PAULA. Haya bwana, kuna picha hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa wakiwa wamekumbatiana, ni nyakati za usiku kama kawaida yao. Ni nyakati za usiku kama kawaida yao. Wamekumbatiana kumbatiana hapo, alafu yeye tu akaja akasema jamani, umewatambua ni wakina nani hao? Huyu akaja akasema alafu namuona dada PAULA anamkumbatia kwa nguvu sana Marioo, yani anafosi kukumbatiwa na kupigwa picha. Jamani, kama nilivyokwisha kuambia kwamba niko sehemu tofauti na studio, so utakaposikia tu kelele kelele tu hapa na pale, maana yake ni watu wanaendelea na maisha yao. Mimi niko huku napigwa zangu upepo wa bahari, kwao nikasema wacha kipindi niko huku tusogezeane taarifa mbili tatu za kwenye mitandao ya kijamii. Huyu akaja akasema kwamba basi wewe kamkumbatie kama unaona PAULA anatumia nguvu kumkumbatia Marioo. Huyu akaja akasema kwamba he, makubwa unaangalia kwa roho tu mbaya, una haki ya kusema hivyo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kaa ngoja niende alafu narudi. Pia akaja akasema wacha ushamba wewe, kwani wewe umuoni Marioo kamkumbatia pia. Mwingine pia akaja akasema tatizo na makengeza, huwezi kuona vizuri, poor you. Mwingine pia akaja akasema nyie Waswahili hampendi kuona watu wanafanikiwa, sijui mkoje yani. Ni washamba sana nyie, hamna kazi za kufanya, kazi yenu kufuatilia maisha ya watu tu. Anasema lo, anasema kufitinisha wachawi nyie. Mwingine pia akaja akasema kwamba atafute tumpe mganga bwana, atutafute tumpe mganga bwana, maana hana nyota kabisa. Ana nyota ya kuchezewa tu na kuachwa. Atutafute sisi tumpe mganga mkali ili aweze kuolewa. Mwingine pia akaja akasema yani huyo PAULA kwenye kuvaa bado sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huo ni uongo bwana, utakuwa una makengeza wewe, sio bure. PAULA ni kiwalo, anajua kuvaa hatari. Akaja akasema kwa kweli huyo atakuwa aone, kwa sababu kwamba dada PAULA nampenda mno. Akaja akasema naijua hii video mpya kwa sababu kwamba Bonnie and Clyde. Mwingine pia akaja akasema kwamba siku wakiachana usisahau kutupostia pia cause, akaweka dash dash. Akaja akasema Hakimi na mke wake. Akaja akasema siku hizi haendi dukani kuuza nguo huyo. Akaja akasema kwamba Marioo huna baya, kwa sababu kwamba mtoto badi, kwa sababu kwamba pozi kama RAYVANNY, kwa sababu kwamba lakini wampendeza sana. Cha msingi wapendane kweli, ndoa huanzia mbali, hivyo si mbaya kama wakielewana vizuri. Naona bwana kwamba maisha ya ndoa siku zote hayaanzagi tu kwa kukurupuka, no, yanaanziaga mbali. Kwa sababu kwamba Marioo and PAULA hao, kwa sababu kwamba wala mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda tu jamani, kwa sababu kwamba kashaguswa na kila msanii haka katoto jamani. Akaja akasema kwamba hivi niwe mjinga niseme ni fulani na fulani. Mnatuona watoto sana. Anasema kwamba au ujinga gone. Anasema msiwe mnatuletea huku. Anasema kwamba kwani wewe unakuwa huwajui mpaka unatutaka sisi tuwataje? Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wala vipolo vya hoteli. Akaja akasema yani huyu mtoto bwana atatumika kwa taifa zima. Akaja akasema kwamba ashashikwa sana makalio tatizo. Akaja akasema jamani, kwanza zile posti za PAULA kuolewa zilikuwaga ni skendo, leo yupo na Marioo. Du.
Mwingine pia akaja akasema kwamba washamba wa mapenzi tu hao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba toto badi na muuza nyapu. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo sasa ni moto. Kwa sababu kwamba mnavyosema Paula utazani nyie, mnavyomsema Paula utazani nyie ni watu watakatifu sana. Mwacheni mtoto wa watu. Mnateseka sana nyie. Mnataka nyie ndo mpendwe, alafu yeye aachwe. Nchi ngumu sana hii jamani. Yeye akaja akasema kwamba yes, hao ni love birds. Anasema kwamba Paula na MARIOO. Kwa sababu kwamba Paula na MARIOO hao. Kwa sababu kwamba MARIOO na Paula. Anasema kwamba love them sana. Wow. Yakaja akasema kwamba Paula na Shemu MARIOO. Yakaja akasema watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba hao ni my favorite people, mbona nisiwajue? Anasema dada Paula na shemu wake MARIOO. Anasema nawapenda sana, naipenda mno hii kapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi namuona Nyara na Nyalio. Yakaja akasema kwamba naona Pau na Badi. Kwa sababu kwamba mtoto Paula na MARIOO. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata wiki haijaisha mnashikana shikana makalio, wiki ijayo mchezo maisha. Yakaja akasema Paula na MARIOO hao. Kwa sababu kwamba kazi unayo. Usimwangalie babako kama kamwachia mamako buku mbili ya tembele na karoti au mia, umwangalie Paula anavyomkumbatia MARIOO kweli. Anasema wacha dawa iwaingie vizuri vizuri. Anasema kwamba tutoe joto la ulimi. Anasema kwamba jukuu la mzee Masanja. Mwingine pia akaja akasema maskini MARIOO, kwa sababu kwamba haya ndo madhara ya mtoto kulelewa na mama, kwa sababu kwamba huyu ndo pwagu na pwaguzi, kwa sababu kwamba kazi unayo, rudi kwa RAYVANNY, maana umepoza sana siku hizi. Hawa ni mashabiki wanaona bwana Paula kapoza sana kwa MARIOO, ni bora akarudi kwa RAYVANNY. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.